MB Tiba Ministry, maisha na afya.
Mbele yako ni channel ya MB Tiba Ministry na topiki iliyoko mbele yetu leo, nataka nizungumzie habari ya upungufu wa ashki namba 2. Namba 1 nimeshaizungumzia, ipo video ambayo nimeshaifundisha. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza kukutana na hii channel, manake na kushauri uangalie video namba 1, upungufu wa ashki namba 1. Katika hii channel kuna video nyingi sana ambazo zinaelekeza hii changamoto. Sasa leo hii video inazungumzia upungufu wa ashki namba 2. Na upungufu wa ashki kama tulivyozungumza katika video ya kwanza ni kwamba ni ile hali ya kukosa kabisa hamasa ya kufanya tendo la ndoa. Kuna tofauti kati ya lijali na ashki. Kwa hiyo ashki ni ile hali ya kukosa kabisa ile hamasa ya kufanya tendo la ndoa. Inaweza ikatokea kwa mwanamke ama kwa mwanaume, na kuna sababu nyingi sana kama nilivyoelezea katika video ile ya kwanza. Kwa hiyo hizo sitazigusia kwa sababu tayari nimeshazifundisha. Sasa ninachotaka nizungumzie key point ni kwamba namna gani unaweza ukarudisha ile hamasa ya kufanya tendo la ndoa na ukawa unalizika vizuri na mwenzako unamlizisha vizuri, ile hamasa inakuwepo. Kumbuka hata watu wanaoshauri masuala ama swala la mahusiano ama ndoa ama watu ambao wana device zaidi katika haya maeneo huwa wanapata shida sana katika eneo la sexual, katika eneo la ufanisi wa tendo la ndoa. Unaweza ukawa mke wako unampenda vizuri lakini hauna uwezo wa kufanya tendo la ndoa, ama mume wako unampenda vizuri lakini hauna hisia za tendo la ndoa, manake inaanza kuleta shida sana. Sasa kipo kinywaji ambacho nataka leo nikuelekeze, ambacho utataka unakitumia ili kiwe kinaimarisha mfumo wa mzunguko wa damu na kuepuka vitu vingi ambavyo huwa vinapelekea ile hali ya kukosa kabisa hamasa ya tendo la ndoa. Kinywaji hiki inabidi uwe na material ya aina tano. Material ya aina tano ama viambato vya aina tano. Ni kinywaji ambacho unaweza ukakitengeneza mwenyewe nyumbani kwako ukawa unatumia kila siku. Material ya kwanza unapaswa uwe na strawberry. Unaenda unanunua strawberries na utanunua kiasi kutokana na kiasi unachotaka kutengeneza. Just little, unanunua basi kiwango kidogo. Lakini material mengine inabidi uwe na embe. Embe tu, zile embe kubwa nzuri, unazimenya vizuri, unatengeneza vizuri, unakuwa na hivyo. Lakini material mengine unapaswa uwe na limao. Limao tu ayo unatengeneza juice, unaweza ukaitengeneza ikawa katika hali ya mfumo wa juice moja kwa moja, limao tunasema. Lakini material mengine unapaswa uwe na vanilla, unga vanilla, unakuwa nayo. Na kingine unapaswa uwe na maji, maji tu ya kawaida, na cha mwisho vikolezo kama ukipenda. Kumbuka vanilla uwe na hali fulani ambayo inaweza ikatumika kama hali ya kutumika kama ile, haiwezi kuwa ina shida sana katika wakati wa kuitumia. Kwa hiyo vikolezo ni kiambato ambacho sio necessary, lakini ni muhimu kwa watu ambao huwa wapendi kutumia vinywaji ambavyo havina utamu kiasi hicho. Sasa jinsi ya kukiandaa hiki kinywaji uwe unakitumia kama sehemu ya kinywaji, ukipendelea vinywaji asubuhi, mchana, jioni, unakuwa unatumia kama kinywaji. Hatua ya kwanza kabisa unachakata ile strawberry, unaichakata kwa maana kwamba unatengeneza juisi yake yenyewe peke yake. Na hatua ya pili unachakata pia embe, unaliosha vizuri, unalimenya. Ukishalimenya unaliweka kwenye blender na unaongeza maji ambayo nimesema lazima awepo maji ya kawaida tu, maji yenye sifa ya kutumika kama maji ya kunywa, unaongeza pale. Ukishaongeza pale unatengeneza katika hivi mifumo miwili, strawberry umeitengeneza kivyake, embe na maji umetengeneza juice, ukatengeneza hatua ya kwanza. Hatua ya pili unaongeza ile vanilla katika ile juice uliyoitengeneza, na unaongeza na limao pia katika ile hiyo hiyo juice uliyoitengeneza, alafu unaendelea kukoroga hadi unapata mchanganyiko ambao unakuwa na ile hali ya kunyweka vizuri.
Endelea kukoroga, endelea kukoroga. Hapo utakuwa umeshatengeneza kinywaji ambacho uwe unakitumia ili kiwe kinaamsha ile ashki ya kufanya tendo la ndoa. Zipo imani nyingi ambazo huwa zina watu wanaziamini, lakini kiukweli si kweli. Kwa mfano, mtu anaweza kuambia mimi bwana nikinywa pombe huwa nakuwa na ashki ya kufanya tendo la ndoa. Kuna mwanasayansi mmoja anaitwa Shakespeare aliwahi kusema kwamba ni kweli pombe huwa inaamsha ashki, lakini huwa haina ufanisi. Huwa inaondoa kabisa ufanisi. Unaweza ukawa na ashki lakini hauna ufanisi. Unaweza ukawa na dhuluma nyingi sana katika tendo la ndoa. Kwa hiyo hiyo sio nzuri, pombe sio nzuri kwa sababu unaweza ukaitumia of course kapelekea, lakini ufanisi usiwepo. Na imani nyingine huwa imani katika chemicals. Watu wanaamini chemicals, dawa za chemicals boosters ambazo huwa zinauzwa, watu wananunua. Zipo jamii nyingi nyingi. Sasa ufanisi pia huwa zinaendelea kushusha kadiri unavyoendelea kuzitumia. Huwa si vishauri sana, isipokuwa utumie kinywaji ambacho kinaimarisha mfumo mzima wa mwili na wewe unakuwa katika hali nzuri kabisa. Hicho ni kinywaji, lakini sasa tuangalie faida za kinywaji hiki ambacho unakitumia. Kinakusaidia nini kwa kweli? Kwa nini utumie hiki kinywaji ambacho kinakusaidia ku level up, ku top up ile hali ya kutaka kufanya tendo la ndoa ili kuimarisha uhusiano wenu vizuri kabisa. Cha kwanza huwa inaamsha ashki, kama unavyotumia strawberry, kama unavyotumia katika vanilla, inaamsha ile hali ya kufanya tendo la ndoa. Faida yake kubwa sana. Lakini faida ya pili kwamba huwa inalinda ateli. Ateli zinapolindwa, kwa maana kwamba zinakuwa na uwezo wa kupitisha damu, ile flow ya damu inakuwa iko vizuri sana. Na flow ya damu inapokuwa vizuri, maana yake unakuwa tayari na kwenye hali nzuri, ufanisi wa moyo, na damu inaposukuma na mwili na moyo unaposukuma damu kuja katika pelvic, maeneo ya pelvic, unakuta ile kwa wanaume ile hamasa inakuwepo nzuri kabisa. Lakini faida nyingine kwamba inalinda moyo, kama ateli zikikaa vizuri, maana yake hata moyo unakuwa vizuri zaidi. Lakini kingine huwa inasafisha damu. Damu inakuwa katika kiwango vizuri, hemoglobin zinakuwa vizuri, zinafanya kazi vizuri, zinazalishwa vizuri. Na kingine huwa inaondoa toxins ama sumu ndani ya mwili. Sasa ushauri wangu katika hili eneo, ushauri wangu kwamba kinywaji hiki kitafanya kazi vizuri sana katika mazingira haya. Cha kwanza, uwe unapata usingizi wa kutosha, upumzike vya kutosha. Fanya kazi lakini uwe na muda maalum wa kupata usingizi vizuri. Kikawaida unapaswa masaa 8, 7, 8, 9 na katika masaa hayo unaweza ukawa unapata usingizi. Usingizi huwa unatibu malazi mengi sana bila ya mtu mhusika kufahamu nini kinachoondoka. Kwa hiyo huwa unapumzika katika hali nzuri. Kingine, zingatia lishe. Lishe, ulaji. Unakula nini katika mlo wako, angalau include tunda moja. Ule vitu ambavyo shida kwamba mtu anapenda fast foods ambazo sometimes hazina faida kabisa za kiafya, zaidi ya kwamba ya kueneza kufanya ukaonekana umeshiba, lakini kiafya huja benefit kitu chochote. Sasa hiki ni kitu ambacho sio kizuri, lakini epuka wasiwasi ama stress ama hofu, unaziepuka zisiwe katika sehemu yako wewe mwenyewe. Kingine, unywe maji ya kutosha ndugu yangu. Shafundisha video ambayo inaelekeza maji, kiwango cha maji ya kunywa. Kutokana na kilo zako, unaweza kuwa unanywa maji, unaamka asubuhi. Unapokunywa maji huwa yanasaidia ile circulation ya damu katika kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo ile damu inapozunguka katika kiwango kikubwa, maana yake na wewe unakuwa na ufanisi mkubwa sana katika swala zima la kuwa na ashki ya kufanya tendo la ndoa. Hii ni video ambayo imeelezea hatua tu hatua. Kwa hiyo ukifuata kama nilivyoelezea, uhakika kabisa guarantee utakuwa katika level kubwa zaidi ya kuimarisha ashki yako na kuifanya inakuwa ya juu zaidi na kupendelea zaidi na kuwa na bondi kubwa na mwenza wako. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama hii channel, ni channel ya MB Tiba Ministry. Tunasema Maisha na Afya.
MB Tiba Ministry, maisha na afya.